Dr. Hussein, Abbas, Mohamed, Abdallah, Amur, Dada Asha, Fatma, Juma, Salama, Halima na Asma. Lakini pia kwa mama zetu, Mama Siti na Mama Khadija, kwa ndugu, jamaa na marafiki, mbuyu umeng'oka. Ni wasihi na kuwaomba kuimarisha udugu na mshikamano kwa ukoo wa Mwinyi, kuendelea kutunza heshima ya mzee wetu. Na mbuyu unapong'oka si shida kupanda mwingine. Kwa hiyo kati yenu 11 mliobaki, mmoja asimame awe mbuyu wa ukoo huu, na mbuyu huo uende ukaheshimiwe. Hatutafurahi kusikia familia ina migogoro, familia inatatizana. Kwa hiyo mmoja wenu, na hapa nikusihi sana mdogo wangu Hussein, simama kuwa mbuyu wa familia. Simama kuwa mbuyu wa familia.
Ndugu zangu, jana wakati viongozi wetu wanazungumza pale uwanja wa Amani, nimeyapokea yaliyosemwa kwa moyo mzito, hususan aliyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano. Anasema mimi sasa niwe mbuyu wa familia. Masheikh wamezungumza hapa. Si rahisi kuwa kama Mzee Mwinyi, si rahisi. Lakini mzee alitoa usia, alituita siku moja akatuambia, nyinyi vijana wangu, siku zilizobaki kwangu si nyingi, kwa hivyo nakuombeni muunge udugu. Na akanitaka mimi kwa jina, akasema, Hussein, na kuagiza wewe utakuwa msimamizi wa familia. Si kwa sababu wewe ndio mkubwa wako wakubwa zako, lakini kwa sababu ya wadhifa uliokuwa nao, na waweka ndugu zako hawa chini ya mwongozo wako. Nikalipokea lile. Mwenyezi Mungu anisaidie. Ndugu zangu, nina mengi ya kusema, lakini nimezidiwa. Naomba nimalizie hapa. Nimalizie kwa kukushukuruni kwa kumhifadhi mzee wetu jana na leo kumwombea dua. Asanteni sana.
Nianze kwa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kujalia mzee wetu kumpa umri mrefu. Ameishi miaka 98. Hiyo ni zawadi. Wachache sana wanajaliwa kufika hapo. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa tutoe shukrani zetu za dhati kwako wewe, kwani umekuwa karibu sana nasi toka kipindi mzee anaanza kuumwa. Sisi tulibahatika mzee wetu, maisha yangu yote sikuwahi kumuona marehemu kuumwa. Kipindi cha miaka hii miwili ndo kwa mara ya kwanza sisi tumemuona mzee wetu anaumwa. Kwa hakika ameishi maisha ya baraka kubwa sana. Mwenyezi Mungu amemjalia sana. Sasa alipoanza maradhi yake, Mheshimiwa Rais, ulikuwa karibu sana na sisi, beyond the call of duty. Kipindi chote akati anaumwa, tunajua una kazi nyingi, lakini kila fursa uliokuwa ukiipata ulikuwa unakuja kumuona mzee wetu, kumfariji, na najua ilikuwa inampa faraja sana. Mara ya mwisho ulipokuja alilia, sijawahi kumuona.
Pili, lazima tuwashukuru serikali kwa ujumla, kamati zote mbili, kamati ya maandalizi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kazi kubwa mlioifanya, kuifanya kazi kumstiri mzee wetu.